Yes, hi, greetings people. Mambo vipi? Yes, tuko hapa maeneo ya Nairobi City Center, tunaenjoy kabisa, mambo yako poa. Of course, niko na MC Taylor, one of the big MC na Nairobi, Kenya. Tutaongelea kuhusu mambo yake ambayo anafanya hapa Nairobi, lakini pia anafanya kazi na wasanii kutoka Kenya na Europe, mtu kama Akiki.
Yeah, man.
Ama vipi?
Yeah, man.
Mambo vipi kwanza?
Ah, mambo fresh bro.
Uko super?
Kabisa kabisa. Zion.
Nairobi na Kenya ni aje?
Fresh, kila kitu iko fresh kabisa vile unavyoona.
I'm happy to see you, bro.
Yeah, I'm happy to see you too. Pleasure, man.
Yeah, first of all, who is MC Taylor?
MC Taylor.
Let's focus.
Yes sir. MC Taylor sasa ndio mimi sasa. MC Taylor ni mimi ama MC Taylor ama niite MC Bishop ama the DJ still or event organizer, promoter bado pale kama ni kupresent vitu. Yes, I organize the event. Sasa kama unataka kuorganize event Nairobi, Tanzania, wapi, Uganda, you know my handles @MCTaylor kama kawaida kila mahali ama MC Bishop underscore. Yeah man. Any
What does it mean, MC Bishop?
MC Bishop napatia yani misa ya tukienda pale kwenye sherehe it's kufinish, yani kumalo.
Okay.
That's how we call it in Kenya. Kumalo ni kumaliza. Yeah man.
So Taylor, hapa Kenya na Nairobi umeshafanya so far event ngapi za kufanya like being a MC, you know?
Yeah, being an MC Taylor nimefanya karibu kila kona ya Kenya. Nimefanya Garissa County, nimefanya Mombasa, nimefanya Kisumu, nimefanya Eldoret, nimefanya Naivasha, Nakuru, Kakamega, yani kila mahali, Nairobi sana sana, lakini
Upo na crew, DJs, I mean the crew.
Nakuru.
Uko na DJs?
Yeah, niko na crew, nimefanya kwa Reggae Boys, DJ Smash, DJ Spice 254, kina MC Full Stop, rest in peace Baba, and MC Rio, all over them, my boys, yeah.
Okay.
Yeah man.
So nataka utuambie kufanya kazi na Akiki mlianza vipi and so far mpaka sasa mambo yapoje?
Yeah, Akiki ni family member. Yeah, like my cousin, my aunt is a family member. So tumefanya sherehe mingi nao zaidi sana.
Yeah.
So nimekuwa nikimpromote Akiki, she's a Ugandan, half Ugandan, half Congolese. So anafanya mziki poa, na vile tulipatana na yeye tukapatana na wasanii wengine, maproducer, tukafanya ngoma bado tujatoa. Mimi na Akiki tumefanya ngoma bado tujatoa.
Okay, nice man.
Yeah, but bad news ni producer wetu alipata ajali bahati mbaya akakufa hii mwaka tu, miezi kama 2 zimepita saizi. Yeah. The producer of that song passed away. Yeah, David.
Sorry for that, and I want you to tell me kama road manager wa msanii wa Akiki, so far mna plan ama mna promote kazi zipi ambazo ako nazo ziko hot?
Yeah man. Yeah. Na Akiki ako na kazi mingi, kuna Living My Life, kuna Reggae Bellion, hiyo ulicheza kwa Reggae Dose last time.
Sure.
Yeah, kuna Sura Yangu, that's new, brand new, alitengenezea hapa Kenya. Yeah, alafu ni mingi, ni mingi, ni kadhaa, yeah.
Okay.
Yeah.
So nataka umweleze Akiki kwa fanbase ya reggae out away Tanzania, Kenya, UG and all over Africa and all over the world. Just tell them who is Akiki and wanampata vipi kwa social media and so.
Okay, Akiki unaweza enda pale YouTube. YouTube angalia pale Akiki, Akiiki, Akiki Real ama Real Akiki, unaweza weka Real Akiki ama Akiki. Yeah, itakuja pale everywhere, ikuwe ni Instagram, ikuwe ni TikTok, ikuwe ni everywhere. Kama unataka namba WhatsApp, still can drop it pale chini ya channel as you can see. So yeah, thank you Zion. Ene swali lingine kuhusu Akiki? Swali lingine kuhusu Akiki?
So Kiki pengine tunatamani kuona anakuja kufanya tour Kenya, Zanzibar and Tanzania side, maybe also Uganda.
Yeah man.
Lini tutamuona?
Akiki tume program itakuja as soon as possible, tutaweka schedule nje, but saizi bado tunapigana, bado anasema February hapo tunaweza kuja tour to Tanzania.
Sounds good.
Yeah, I will do something about it. Yeah man.
Something we don't know about MC Taylor.
Yeah man.
So me and the people who are watching the show, you can tell us something new we don't know about you, man.
Yeah. Something you don't know about MC Taylor is send a wise man, but do not advise him. Yeah man.
I love that, man.
Yeah man.
So kwa show leo unatuaga vipi? Nataka kama vile ndo you just close the show, you are the MC of this program, Reggae Dose.
Yeah.
So you are the host, the MC. I want you to close by doing Something.
Yeah.
Yeah man, whatever man.
Yeah man. So Natty Bomboclat, big shout out to each and everybody in Tanzania, Reggae Doors, Channel 10. I salute you there. When we come there, we gonna reach you up to everywhere on the social medias, as you see, at Taylor underscore, iko in Instagram everywhere. But we tukikuja sherehe ku MC ni tofauti hapa, sitaka sana, lakini unaweza enda pale YouTube ukaangalia kazi yetu mzuri tumefanya na kina DJ Triple M, tumefanya na DJ Smash. Ukiangalia pale YouTube, DJ Triple M featured MC Taylor, utaona zote. Tumefanya zingine kama miezi 2 saizi tumeweka YouTube pale, so utasikia vile sherehe ya Taylor iko. Yeah man, alafu anything else about maybe Akiki, same thing, YouTube channel, angalia at Akiki, A K I I K I. Yeah.
Bana, mimi naitwa Dima Teo Zain Sweta out away, niko hapa Nairobi, Kenya. Place ni poa, niko na Tera, imekuwa noma tena sana, imekuwa massive. So me have to tell you, keep watching 10 Plus TV, Sweta out away, Kenya hapa Nairobi, imekuwa noma tena sana. Big up to my team, the man called Tanzania Reggae Boys, I mean the man called Sura Moja Tanzania Reggae Boys. We have to take you there mazee.
Yep.
More fire, 10 Plus Reggae Boys, more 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 fire.